Mtazamaji wa Shamba Hub TZ, mkononi mwangu nimekamata kuku mzito kwelikweli na kuku mkubwa kutokea hapa Naloli Farm, Mbozi, Songwe, Tanzania, ambapo leo tuko hapa kukuletea kipindi hiki au makala ya ufugaji wa kuku aina hii. Naloli Farm wanafuga pia kuku aina mbalimbali. Kuna kuku wa mapambo, kuna kuku wa kawaida, wa nyama na kadhalika. Hapa niko na Bwana Kenneth Mulungu, yeye ni mfugaji lakini pia ndiye mkurugenzi wa Naloli Farm. Tueleze namna ambavyo amekuwa akifuga aina hii ya kuku, kuna aina ngapi za kuku, lakini pia kama unahitaji kufuga basi ni wasaa mzuri wa wewe kuweza kujifunza mengi kupitia makala hii kutoka kwa Mr. Kenneth Mulungu. Bwana, tueleze hapa tuna aina ngapi za kuku na hata hizi ambazo tumezishika ni aina gani za kuku?
Hawa ni kuku aina ya Brahma, ni American Brahma, ni kuku ambao wana maumbo makubwa sana ukifananisha na wale kuku wa kawaida, lakini tofauti yake nyingine ni miguuni huwa wanakuwa na haya manyoya
Ndio. Manyoya mengi
manyoya yanaenda moja kwa moja mpaka miguuni, na ni kuku ghali ukifananisha na wale kuku wa kawaida, na ni kuku ambao wana sifa ya hawa wote ni aina hiyo ya Brahma.
kwa miguuni.
Ni kuku ambao wanataga vizuri, lakini sio watamiaji wazuri sana, hawalali vizuri.
Sio walaliaji. Aha.
Kwa hiyo mayai yao huwa tunawatotolesha kwenye mashine, kwenye incubator.
Ndio.
Yeah.
Na kuku hawa, hii mbegu mara nyingi mnaitoa wapi? Maana nadra sana Tanzania kuona mbegu kama hii kusema inatoka Tanzania.
Hii mbegu sasa hivi ipo Tanzania. Watanzania wengi sasa hivi wanaifuga, na kwa mara ya kwanza tuliichukua Dar es Salaam. Tuna mfugaji mwenzangu anaitwa Ngonga Farm. Nilipata mbegu hii kwake kwa mara ya kwanza. Mpaka sasa hivi nimeweza kuwazalisha wengi kama unavyoona hapa, na wengine nimewauza kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa Tanzania hii mbegu sasa hivi inapatikana.
Utagaji wao na ulaleji wao na malezi ukoje ukilinganisha na kuku wengine?
Hawana tofauti kubwa na wale kuku wengine wa kawaida, labda tu tofauti yao itakuwa kwenye kuwapata kwa mara ya kwanza, kwa maana ni utatumia gharama kubwa kidogo kuwapata kwa mara ya kwanza, lakini ukishawapata ni kuku ambao wanajitahidi sana kutaga mayai, kwa hiyo wanazaliana kwa kasi na wanataga mayai kwa mmoja wanaweza kufikisha mpaka mayai kuanzia 15 mpaka 25.
Mara ya kwanza, naam.
Kuna baadhi huwa wanatamia, lakini kiujumla wao sio watamiaji wazuri kufanisha na wale kuku wa kwetu wa kawaida wa kienyeji. Yeah.
Gharama yake ipoje kwa kuku wao ukilinganisha na wale wa kienyeji?
Hawa sasa kwa kuku mkubwa kama huyu tunamuuza kwa shilingi 400,000, 400,000 kuku mmoja, na mtu akiwa anachukua pea tunafanya discount kidogo, huwa tunampa kwa pea 700,000 badala ya 800,000.
Aha, 700,000 kwa pea.
Yeah. Ehe.
Ambapo kama akitaka jike na dume, kwa mfano kama huyu ni jike, huyu ni dume.
Huyu ni tetea jike, huyu jogoo.
Kwa hiyo hao wote anaweza kupata kwa 700,000.
Hawa pea wanapata kwa 700,000 badala ya 800,000.
Discount badala ya 800,000. Bei nzuri kabisa.
Ehe.
Kama ukitaka mmoja 400,000, lakini ukitaka pea unafanywa discount kwa 800,000 kwa maana ya 700,000 kwa maana ya wawili.
700,000. Yeah.
Naam. Na magonjwa na vitu vingine ni kama kuku wa kawaida.
Ni kama kuku wa kawaida, lakini ukiangalia hapa kwenye banda lao, mfumo huu wa mabanda ni mzuri sana. Unasaidia sana kuepusha magonjwa. Kwa maana kwamba hizi mbao tumezipanga kwa mfumo huu, lakini hapa katikati tunaacha nafasi kidogo ili kile kinyesi kiwe kinashuka chini. Kwa sababu asilimia kubwa kwa magonjwa ya kuku au mifugo yanasababishwa zaidi na mfumo wa banda jinsi ulivyo, lakini pia usafi wa vyombo vya maji na chakula na aina ya chakula chenyewe unachowalisha. Maana kuna ukilisha kile chakula kilichovunda kuku wako watasumbuliwa sana na magonjwa mengi. Kwa hiyo hakikisha pumba zimekauka vizuri, au zile material unazotumia kuchanishia chakula ziwe katika hali ambayo ni salama, hazina sumu, kwa maana kwamba kuna vyakula vingi sasa hivi vinawekwa sumu. Sasa zile sumu, hakikisha pumba za mifugo zisiwe na sumu, kwa sababu unaweza ukawadhuru kuku. Ndio maana huwa tunashauri misimu mizuri ya kununua chakula cha mifugo ni misimu ile ya mavuno. Watu tu baada ya kuvuna ni vizuri kinakuwa pia bado haja exact.
Chakula kinakuwa pure, hakijahifadhiwa na madawa.
Sure.
Aha. Yeah, naona. Kuku mmoja kama huyu anaweza akawa na kilo ngapi? Maana nimemkamata na kilo nyingi kweli kweli. Akiwa mkubwa kama hivi anakuwa na kilo ngapi?
Hawa matetea wanafikisha mpaka kilo 5 mpaka 7. Ila hawa majogoo yanaendaga 10 mpaka 15.
Kilo 10 mpaka 15 kwa majogoo.
Yeah.
Aisee, wastani mzuri kabisa. Kuku hawa mtu ambaye anawahitaji hivi sasa, kuanzia kuku tushasema anauzwa 400,000 mmoja, lakini pia kwa wawili unamfanyia discount kwa maana ya 700,000. Mayai yake ni kiasi gani?
Bei ya mayai, yai moja tunauza kwa shilingi 15,000.
Yai moja.
Yai moja 15,000. Kifaranga cha siku moja ni 20,000. Na ukihitaji tunakusafirishia sehemu yoyote ile Tanzania na wanakufikia kwa usalama mkubwa zaidi. Kwa unaweza kutafuta kupitia namba ya simu 0765846100, au unaweza ukafika shambani kwetu Naloli Farm. Shamba lipo mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, eneo linaitwa Selewa. Ni karibu kabisa na ofisi za mkoa wa Songwe. Ukifika hapo utaweza kupata elimu kwa kina kuhusiana na ufugaji wa aina hii ya kuku aina ya Brahma.
Kuku wakubwa wazito. Huyu ni Mr. Kenneth Mulungu, yeye ni mfugaji ambapo ana mifugo ya aina mbalimbali. Hapa si tu kuku peke yake, kuna mifugo aina mbalimbali. Kwa hiyo ukipiga namba hiyo inakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kupata mifugo, mayai na vitu vingine vingi ambavyo amekuwa akifuga Mr. Kenneth Mulungu. Una lolote la kumwambia mtazamaji hivi sasa kabla tumemaliza?
Tunachoweza kuwaambia watazamaji wa kipindi hiki cha Shamba Hub, kwanza tuifuatilie Shamba Hub, wana makala nzuri sana kwa ajili ya kupata elimu ya kilimo kwa ujumla na ufugaji. Lakini pia kwa wale mnaotamani kujifunza kwa vitendo, unaweza ukafika shambani kwetu ukaelekezwa vizuri na wewe ukaanzisha shamba kama hili la kwetu. Karibu sana Naloli Farm.
Mimi ni Soti Diego, huyo ni Kenneth Mulungu, mkurugenzi wa Naloli Farm kutokea hapa Songwe, Tanzania, ambapo leo tuko tukizungumzia kuhusiana na ufugaji wa kuku hawa wakubwa kabisa. Lakini pia ni kuku ambao watatoa faida kama wewe ukiamua kuwafuga. Nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yetu Fred Jeremiah kuletea makala hii. Shukrani sana, endelea kutufuatilia kwa makala zijazo.